Wewe unafikiri kwa nini wasichana wengi hawapendi kujishughulisha?
Mi naona kwa sababu kwanza wasichana wengi wana kile kitu cha kuwa tegemezi.
Yes.
Yes, wanategemea kupewa instead ya kutafuta vitu vyao wenyewe.
Yes.
Na hiyo inatokana kwamba labda mtu anajiamini mimi ni mzuri, unaona eh?
Yes.
Kwa mjini wanaita kudanga.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa haoni umuhimu wa yeye kutafuta kitu cha kwake.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo anakuwa muda mwingi anakuwa anategemea mtu ampe, unaona eh? Kwa mimi ninavyoamini ni kwamba mtu anaweza akatafuta kitu chake. Kwa mfano kama mimi nina spirit sana ya kutafuta, na hii imetokana na babangu mzazi.
Yes.
Wakati nakuwa, babangu alikuwa amenijengea kitu ambacho I can say ni yani kimekuwa kama dhahabu kwenye maisha yangu ya sasa hivi. Ilikuwa hata nikitaka kuwasha TV lazima nikaombe. Akija nyumbani akikuta labda nimewasha TV bila ruksa yake, yani ni kesi kubwa sana. Ananiambia kile kitu ni cha kwake na mke wake. So natakiwa ni struggle ili nije kuwa na cha kwangu. Yani pale nyumbani ilikuwa anasema hii ni sehemu ya mpito. Yes. Kwa kile kitu kikanifanya kwamba aha, kumbe ananiringishia na vya kwake, basi ipo siku na mimi nitakuwa navyo vya kwangu. Kwa hiyo nimekuwa katika mentality hiyo, ndio maana hata pia najishughulisha na mambo mengi. Namshukuru tu pia Mungu, na yeye amenijalia baadhi ya vipaji vingi, nachora, naimba na
Yes. Yes. Oh, wow, unaimba?
yes, naimba pia.
Kwa hiyo unaweza katuimbia leo kidogo eh? Yeah. Hebu imba.
Okay, napenda kuimba gospel.
Whatever.
Na mwimbaji wangu ninayempenda ni Angel Benard.
Okay.
Kwa hiyo nitaimba wimbo wake kidogo.
Yes.
Ni rahisi kinywa kujaa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi.
Wow. Wow.
Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatisha katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko wao yalisimama.
Wow. Nice and amazing. Ushafikiria kuwa mwanamuziki?
Yes, ni kitu ambacho pia kipo katika program zangu ambazo natarajia kuzifanya. Na mambo mengi, kwa hiyo inabidi nifanye one at a time. Kwa sasa hivi nimestick kwenye manileo, kwenye makeup, lakini pia nahitaji kuimba, ila napenda sana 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 kuimba gospel, ya kumtukuza yule ambaye amenipa kipaji ambacho ninacho. Yes, kwa nitafanya pia hivyo.
It's blessed and gifted. Na naona utakuwa na background nzuri sana. Unaweza kutupa a little bit of background ya maisha yako?
Yes.
Okay.
Kwa ujumla au
Kwa ujumla, in short, whatever.
okay. Kama nilivyotangulia kusema naitwa Bahati, sorry, Lucky. Nitakata. Kama nilivyotangulia kusema naitwa Lucky, ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto wanne. Tumezaliwa wasichana tupu. Na nimesoma Arusha, nimekulia Arusha. Ngoja nirudie hapo. Hebu rudia swali.
Wow, inawezekana utakuwa na background nzuri sana ya maisha yako kwa sababu you are very talented. Unaweza kutupa kidogo a little bit ya background ya maisha yako?
Okay. Kama nilivyotangulia kusema jina langu ni Lucky na ni mtoto wa tatu kwenye familia ya wasichana wanne. Tumezaliwa wote wasichana. Nimekulia Arusha, lakini nimesoma sehemu tofauti tofauti katika mikoa tofauti, na chuo nimemaliza Mzumbe.
Mwaka 2016. Nilianza mambo yangu ya fashion nilivyokuwa nipo A level. Mostly O level, lakini ilikuwa sio sana, ila nilipofika pia A level nikawa nafanya fashion kwenye zile concert zinazotokea shule. Na nilipofika chuo ndo nikaona niingie kwenye mambo ya designing, I mean ya makeup. Ya mpaka nimemaliza chuo, nimerudi nyumbani na mpaka sasa hivi najishughulisha tu na mambo ya makeup.
Wow, it's nice. Yeah, umeniambia umesoma Mzumbe. Na swali langu moja naomba unijibu effectively vile ambavyo nataka, yani effectively. Yeah, inasemekana wanaume wengi wanakuwa na wapenzi wengi, sawa? Wewe umeniambia umesoma chuo, lakini ukirudi kwenye side nyingine kuna wanawake wengi sana ambao inasemekana wanakuwa na wapenzi wengi. Is real situation au ni story tu? Ina maana wanawake wengi sasa hivi wamekuwa kila mtu akilalamika, oh, wanaume hajatulia, wanaume hajafanya nini. Sasa nda obviously umekaa hostel Mzumbe, umeona the real situation. Kwa kitu ambacho nakihitaji nipate ile background, ile historia ya Mzumbe, watoto wakiwa hostel, jinsi gani ambavyo wanachepuka na mabwana.
Okay. Ni what can I say? Ni wasichana siwezi kusema wote but wengi ambao ninawafahamu. Yeah, wana wanaume wengi wanakuwa na wanaume tofauti tofauti. Na hiyo naona imetokana na kwa sababu pia wanaume na wenyewe wana wasichana wengi. Unaona?
Kwa ni kukomoana au ni nini?
Naweza kusema ni hivyo kwa sababu mtu anaona kama anamfanyia kila kitu mpenzi wake, lakini na yeye pia kuwa na mambo mengi. Inabidi na yeye aone kwamba, afu unajua wasichana wengi walikuwa wanachukulia kwamba humjui atakaye kuoa. Kwa hiyo unakuwa una backup. Ukiboeka huku kesho una, I mean, at a time unaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yani it's just a way pia ya kurelease stress. Yes.
Kwa wewe hilo jambo unalifurahia au unalipa picha gani labda?
Mi naweza nikawa tofauti kidogo sababu mi mentality yangu ni ya tofauti kidogo.
Yes.
Pia kutokana na nilivyokuwa, unaona, nimekulia katika familia fulani yenye maadili. Mamangu ni born again, pia ametufundisha mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya Mungu. Na katika kipindi chote ambacho nakuwa sijai kuona hata siku moja baba na mama wakiwa na conflict, au siwezi sema hawakuwa nayo. Of course labda wanaweza kuwa wako nayo, lakini hawajai kutuonyesha dhahiri. Kwa hiyo mpaka nakuwa mkubwa nilikuwa sijuagi kama kuna mambo labda mume anatoka nje ya ndoa, mama anatoka nje ya ndoa. Kwa ile kitu imenijenga. Afu pia mamangu mimi ananiambiaga kwamba mume mwema yupo. Mtu ambaye ana uwezo wa kukupenda na akawa anakuthamini, yani ukawa uko peke yako, yupo. Kwa kama yeye anaamini hivyo na ni mtu mzima ambaye amekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 30, obvious mimi ni nani siamini. Kwa hiyo mimi mentality yangu iko hivyo. So mimi siwezi kugang na mtu mwingine wakati niko na mtu mwingine. Siwezi. Yeah.
Yeah, kuna kauli inasema when the right person come, ni lazima uwe sehemu ambayo yeye yupo. Yeah. Unawashauri nini sasa watu ambao wanadanga sana, ambao wanachepuka sana kwa vijana? Unajua sisi ni age 18 plus, si ndio? Kwa tunatakiwa tuwe positive, tu focus, tufanye mambo makubwa. Una rai gani kwa hao watu?
Kikubwa ambacho ninapenda kuwashauri wasichana wengi ambao wana hizo tabia ni kwamba wawe wana spirit ya kujishughulisha. Hamna kitu kizuri kama unatafuta kitu chako, unajua. Hivi vitu ni vina mpito. Pengine labda mtu asiombei, lakini leo akianguka labda amefariki, au mtu anaumwa, au mtu anakuwa na mambo, pia kuna magonjwa, there are a lot of things, unaona. Ni tofauti na vile ambavyo wewe unakuwa unatumia muda wako mwingi kuliko kukaa kutafuta nguo, useme labda leo nikamtege mtu fulani au labda nikatafute danga sehemu fulani. Fikiri ule muda labda ungekuwa ukabuni kitu chako ukakifanya, hata kama unaanza kwa kiasi kidogo. Unajua watu wengi wanakuwa wanakata tamaa vile ambavyo mwanzo unakuwaga mgumu. Mwanzo unakuwaga mgumu sana, kwa sababu hata mimi nilivyoanza sikuanza kirahisi rahisi. Kuna challenges nyingi sana ambazo utazipata, lakini kikubwa ni kwamba you have to focus and unajua nini unafanya na unahitaji kufika wapi. Kwa hiyo hata kitokee kikwazo gani hapo katikati hakiwezi kikakurudisha nyuma. So ninashauri tu kwamba watu wawe, wasichana wengi wawe wana ile spirit ya kutafuta vitu vyao. Hamna kitu cha kizuri kama kuwa na cha kwako.
Yes.
Yes.
Okay, next time kwenye Kidani tena tutakuwa na wewe. Sawa, unataka utambie vitu gani ambavyo utakuwa umetuandalia? What the topic?
Topic ya siku nyingine itamhusu mwanamke na nitapenda kuongelea vitu ambavyo mwanamke anatakiwa azingatie ili kutunza uthamani wake, ili kutunza heshima yake katika jamii. Kuna baadhi ya vitu vingi ambazo sana wanawake wanakuwa wanavifanya vinavyosababisha tuonekane kama hatuna thamani, yani tunadharaulika. Kuna vitu tunachukuliwa tu poa poa, unaona? Yako kuna hints ambazo nitaziandaa na nitakuja kuzizungumza hapa. Wanawake wenzangu, natumaini mtasikia na mtaelewa, na mkiyafuata pia itakuwa ni vizuri, kwa sababu ni vitu ambavyo vitakusaidia pia wewe kama mwanamke kutunza ile heshima yako katika jamii.
Yes, tuko live na Maisha straight up kutoka headquarter ya The Minutes TV Ubungo. Tunapatikana na Instagram, Facebook pamoja na Twitter. YouTube pia unaweza kusubscribe ile YouTube channel yetu ili kuweza kupata more update about The Minutes TV on air. Mimi naitwa David Bonish, nilikuwa na mwanadada
Lucky Herbert.
Okay, ciao.
Ciao.
Thank you.
Kwa heri.